Akipenda kuchekesha, akipenda kuchekeshwa, vitu vitatu hivyo: kucheka, kuchekesha, kuchekeshwa.
Sallu ala nabi.
Make masdar na ismu fa'il na ismu maf'ul. Hata mara nyingine baada ya salati alfajri, baada ya kusoma nyuradi zake, akiwaita masahaba akiwaambia, tuleteni habari za jahilia, mashairi ya jahilia. Akitaka kusikiza mashairi ya jahilia ili na yeye apate kufurahi na kucheka. Haya, akimaliza hapo, haya, kuna mtu aliota ndoto anielezee. Basi masahaba wakimwelezea ndoto, hata mmoja alimwelezea ndoto, Mtume akaanza kucheka sana. Anamwambia Rasulullah, nimelala jana nikaona nimelala kitandani, mwida nikaona kichwa changu kinatembea na mimi nakifukuza kichwa changu mwanga. Mtume akacheka sana, asema wewe unachezwa na shetani wewe, utafukuzaje kichwa chako wewe? Haiwezekani, kichwa kinakimbia na unakifukuza. Kwa hivyo Mtume alikuwa akipenda kucheka yale wanaocheka maswahaba, jambo likachekesha maswahaba na yeye wacheka, jambo akiwafurahisha maswahaba na yeye wafurahi. Ndio mpaka kukawa katika thawabu za bure. Leo tupata thawabu nyingi baada ya thawabu za kumswalia Mtume na kumsifu Mtume na kusoma Qur'an na dhikri, na tuna thawabu za bure za kucheka. Ukucheka pia ni thawabu. Mupo tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, kucheka tu tena. Na kuna thawabu kwamba wewe utazipata bure. La taqiranna min almarufi walau an talqa akhaka biwajhin talikin wa taliqin, zote mbili, uso wa furaha na uso mwenye kufurahi. Ukitaeta kwenye ismu fa'il na ipo talik pia ni ismu shabab bismi fa'il. Yani usidharau katika mema, japo umkute ndugu yako kwa uso wa furaha. Maana hizi ndio thawabu, hutoi hata hela moja wewe. Wewe pata thawabu tu, cheka tu, lakini usicheke sana ukaona kwa mpumbavu. Kisha kucheka sana peke yako unacheka barabarani, utatia mushkil sasa. Itabidi tukupeke ukapimwa akili, angalia sawa, lakini huyo wenyewe wako wamehama. Na Mtume Mwenyezi Mungu alimwambia neno kubwa sana, akasema walau kunta fadlan ghalidha alqalbi lamfaddu. Walau kunta fadlan, lau kama ulikuwa ni mshupavu ulikuwa mjeuri, ghalidha alqalbi, moyo mgumu, moyo wa kususua, moyo kama ushinda hata jiwe. Mwenyezi Mungu thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara au ashaddu, si au si shaka hiyo, wa ashaddu qaswa, si maana au wa ashaddu. Mungu hana shaka, Mungu hakuna cha au, yani wa ashaddu qaswa. Yani kuna nyoyo zilizokuwa ngumu na nyingine ni ngumu zaidi kushinda. Kuna nyoyo ni ngumu na nyingine ni ngumu zaidi kushinda hata jiwe. Maana yale majiwe mengine si magumu, mengine hupomoka. Wa inna min alhijarati lama yabitu min khashyati llah wa inna minhu lama yanshaqqu fayakhruju. Kuna mwingine upasuka katoka maji, kuna mwingine huanguka kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Basi Mtume ambaye la kunta faddan, lau kama wewe ni mshupavu mjeuri, ghalidha alqalbi, moyo wako ni mgumu, lamfaddu min hawlik, yani masahaba wangeliondoka, wangelikuacha. Sababu ya Mtume kuvutia watu, kupendwa na watu ni kwa sababu ya tabia yake. Kwa hiyo usilazimishe watu wakupende, watu wakusikize, watu wakutii. Ukitaka kuwateka watu wateke kwa tabia.
Sallu ala nabi.
Ukitaka kuwateka watu wateke kwa tabia, ndio utatika, lakini si kwa force, wala sio kwa nguvu, wala sio kwa ngumi. Utaka kustedi, ndio zidi kukimbiwa. Tumsalie Mtume. Mje kwangu, asante, na mimi nitafika kwenu. Singida, alhamdulillah, Yaendelea vizuri na itaendelea vizuri kwa sababu ya mahaba yao na mapenzi yao ya kumpenda Mwenyezi Mungu na Mtumi na kuwapenda Ahlubeiti Rasulillah na kupenda maulidi na kupenda dhikri na kupenda watu wema, na hili ndio inavyotakikana. Watu wa Singida mwaka jana wakasema, tumesikia watu wa Mwanza wanasema Mwanza ni baladul habib, yani ni mji wa Imamu Hadhir Said Muhammad Sharif Said Albir. Watu wa Nzega wakasema na sisi kwetu Nzega ni baladu sharif, yani mji wa sharifu. Watu wa Singida wasema na sisi tunataka jina, kwa hivyo na sisi Singida kwetu ni baladu sayyid, yani huu mji wa Singida nimekabidhiwa mimi, ama sio Maulana Kadhi? Kwa hivyo Singida ni yangu, aje taka kuja, lakini ndio mwenyewe hapa. Watu wa Manyoni, mwenyekiti wa CCM akasema na mimi kwa ile furaha yangu ya hapa Manyoni, maana Manyoni imebadilika, Manyoni imepanda kabisa, inashindana na Singida, japo ni wilaya ya Singida, lakini Singida mkichelewa kidogo itawapita Manyoni, au sio Sheikh Jamal? Asema tena akapata vizuri sana, si hapa ni balad. Mtume asema na Madinatul ilmi waliyun babuha. Kwa hiyo huyu ambao kwamba mkubwa wa CCM akasema hapa katika Manyoni tunataka kuzundua njia mbili, barabara mbili, ama stress mbili ama road mbili. Ya kwanza tunataka tumkumbuke baba yao zipendi zetu Sheikh Omar ambaye yuko hapa, yani mzee wao tuite Sheikh Salim wa Itara, kama ni road ama street. Yani kuna barabara moja asema italipiwa, itawekwa kibao kuandikwa kwa hini Sheikh Salim wa Itara road ama street. Kisha na barabara nyingine ataweka ukumbusho wetu, itakuwa yaitwa Sharif Jafar Albir, yani street ama road. Kwa hiyo tutakuwa na barabara yetu, lakini nakuwa na barabara mwisho itakuja hapa mjini Madina tu Singida, si ndo barabara upita tomoka, lakini Madina baladu Saidi lazima ukae. Na katika kutabiri majina mingi alhamdulillah yaingia lugha ya Kiarabu, majina mingi ya hapa, kwa sababu siti yenu Dar es Salaam, Dar es Salaam ni pepo. Kwa hiyo na miji mingi ya Tanzania ukichunguza ni Kiarabu, lakini kitu ambacho kwamba niseme ni Singida ni Kiarabu lugha gani ni? Lakini katika kutafiti nikaona, unajua maana Singida tujue, unajua maana Singida, maana yake ni sijida, ni mahali pa kusujudu hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mashallah.